Karibu tena mtazamaji, tuendelee na siku ya leo ambayo tunaye kwa muda tumekuwa tukielezwa kwamba hatujakuwa tukiwaleta wanawake kwenye kiti hiki, kiti moto. Sasa tushamleta Karen Nyamu ambaye ni seneta mteule, naibu mwenyekiti kamati ya usalama na vile vile ulinzi kwenye seneti. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana Fred kwa kunialika ndio tuongee.
Mara yako ya kwanza kufika NTV?
La, wakati nilikuwa nafanya kampeni pale 2017, 2022 pia niliweza kufika hapa kwa interview, lakini sio ya Kiswahili. Kiswahili changu kwa akili ni kizuri sana, lakini saa zile kinaenda kutoka sijui hitilafu inakuanga wapi, lakini nikijizungumzia Kiswahili ni sanifu kabisa.
Kimombo. Ni kizuri.
Sasa tutafanya ile jitihada coordination ya kichwa na ulimi, ya kichwa na mdomo yani.
Wengi wananieleza kwamba wewe ni wakili. Kuna wale ambao wanapinga, kweli?
Mimi ni wakili, nimesomea hapa hapa nchini, the University of Nairobi, na the University of Nairobi, na pia niko na masters ya masuala ya ki international relations.
Anaita The University. Sheria za masuala ya nje.
International, yes.
Oh, msomi kweli.
Nje na ndani.
Lakini wengi hawakujui hivi, wanakujua tu mitandaoni tu.
Kwa sababu hatujaweza kuinteract katika hiyo level. Ni vile tu nimekuwa senator sasa ndio wataanza kuona kazi yangu pale bunge na hiyo pande nyingine yangu ya kazi, kwa sababu kazi yangu ya wakili imekuwa sana sana ya binafsi, haijakuwa pale nje.
Tazungumza yako ya binafsi baadaye. Lakini kwa sasa nimeona ukizungumzia swala la Haiti, na hii leo mahakama inasema kwamba piga breki masuala ya Haiti. Wewe ni mtu wa serikali. Kwa nini tunapeleka polisi Haiti? Na pia wewe ni naibu mwenyekiti kamati ya ulinzi na usalama kule kwenye seneti. Kwa nini tuwapeleke maafisa wetu Haiti?
Huko ndo nyumbani. Na katika hii mjadala ya kupeleka watu wetu,
Maafisa wetu wa polisi
maafisa wetu wa polisi pale Haiti, kuna pande zote mbili. Kuna gains ambazo Kenya inaweza pata, tuseme itaonekana kama nchi ambaye inaweza ku rely. They are an reliable ally, yani ni rafiki wa kweli pale kwenye dunia, kwenye jukwaa la dunia inaonekana hivyo, na hiyo ni political capital mzuri kwa nchi ambaye tuko kwenye jiji la kitaifa, kimataifa.
wa karibu anategemewa.
Dunia ni jiji la kimataifa, na ni vizuri pia kutengeneza jina ambapo kila wakati unapokuwa na uhusiano wowote.
Lakini kuna wale wanasema tunatoa polisi Kenya tunapeleka Haiti, lakini
Ya pili, hatujafika hapo Fred, tunaenda pole pole, aste aste. Sasa hiyo ni mojawapo ya ile kitu ambaye ni gain. Lingine, polisi wetu kabla hawajaingia Haiti, kuna mafunzo na kuna skills ambayo watapewa na watafunzwa za hali ya juu ambayo hapa Kenya hatuna, na hiyo skills itawasaidia maisha yao yote. Na pia kuna kifedha ambaye tutapata kifedha, kwa sababu tayari Amerika tunavyozungumza sasa hivi, Amerika imeshatoa milioni dola 200.
100, 150, 100, wengine wanasema 100.
200 imekomitiwa tayari, na hiyo ni pande moja ya
Manufaa yake. Lakini turejee kwa mbona tuwatoe maafisa wetu wa polisi kutoka Kenya?
manufaa yake.
Na hii nchi iko karibu sana na Marekani. Marekani wanatoa pesa wa Kenya waende kule. Kwa nini wasitoe maafisa wa polisi wawapeleke? Nyinyi mkiwa kamati ya ulinzi pale bungeni hamuulizi haya maswali?
Ndio nilikuwa naenda pale ukanikatiza. Hiyo nilikuwa nakwambia manufaa, lakini pia kuna pande hii ingine ambayo sio nzuri, ambayo kama nchi tunafaa tuchukue precaution, tujiulize maswali kadhaa wa kadha, tuangalie manufaa na ubaya wake ndio upi, kwa sababu kama usemavyo, Amerika yenyewe ni jirani wa Haiti na wako na ukaribu mkubwa sana. Amerika imekuwa involved na hiyo serikali na hiyo nchi kwa njia kubwa sana, ndio ambayo wanapatianga usaidizi wa afya, medical services, ndio ambaye wame beef up hiyo askari, hiyo force, kuwafunza mpaka wako na hiyo ujuzi sasa.
Kuwafunza.
Lakini mishoni ambayo zimepita pale Haiti, kwa sababu hii sio mishoni ya kwanza, na kwa muda mrefu dunia haikupata ama Amerika na UN hawakupata nchi ambaye itajitolea kuongoza hiyo mission. And mpaka wakati pale waziri wetu wa Alfred Mutua alipokaa na Prime Minister wa Haiti, akakaa na pia huyu wa maswala wa international wa America juzi tu, na tukaona huo uamuzi umeenda nini.
Karen, hujajibu swali langu. Kwa nini tuwatoe maafisa? Mbona Marekani wasitoe maafisa wao? Sababu wana uhusiano wa karibu. Kwa nini tutoe maafisa wetu
Tayari wameshatoa maafisa wao na wamekuwa na uhusiano wa karibu sana na Haiti tayari. Sasa kile ambacho inatakikana sasa hivi ambaye Kenya ilikuwa imejitolea ni nani ataongoza hiyo mission. Na katika hiyo maamuzi ya kujitolea sisi tutaongoza hiyo mission, ndio sasa sisi, kwa sababu umesema mimi ni naibu wa mwenyekiti katika hiyo kamati ya usalama bungeni Seneti, tunataka hiyo maswala kabla haijapewa tik ikuje pale bungeni tuijadili pale kwanza kwa komiti na bunge yote mzima kama seneti, tuijadili, kila mtu atoe maoni yake, tupige kura tuone kama inafaa hivyo ama haifai hivyo.
kwenye Senate?
Na uzuri waziri wa usalama na undani ndiye Profesa Kithure Kindiki anakubaliana na haya, na alifanya hiyo matamshi jana kwenye kanisa na akasema itakuwa jambo la busara kama bunge itakuwa ndio imejadili na ikafanya huo uamuzi, ili ikikuja bunge na sisi tupige kura tuseme hapana, watu wetu kikosi yetu haitaenda Haiti kwa sababu tunachukua precaution ama tunawalinda ama tunawafikiria, tunawei, haitaleta consequences kwa nchi yetu, kwa sababu bunge imefanya kazi yake na bunge iko independent ya rais wetu na iko independent ya waziri ambaye alipatiana hiyo commitment.
Kithure Kindiki. Sasa mara nyingi wakati kuna sera kama hii, maafisa polisi wanatoka Kenya wanapelekwa nchi tofauti. Sera kama hii, kamati kama yenu huwa inasafiri mahali ambako kuna swala kama hili, kisha wanaleta ripoti inajadiliwa. Mtaenda Haiti?
Kwa sasa hakuna mpango kama huo, kwa sababu mahali tuko sasa kama nchi hatujaamua. Kazi yetu kama bunge ni ku oversight the executive. Ile masuala ambayo wameamua, sisi tunaweza ikosoa na tunaweza sema hapana, maafisa wetu hawataenda Haiti kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Hivi ndio tumejadiliana na bunge imepiga kura na hawataenda. Lakini kama tutapiga kura na waweze kwenda Haiti, basi tunaweza enda pale tufanye hiyo ripoti.
Wewe utapiga kura upande upi? Wa ndio waende ama la? Wewe kama wakili, sababu wakili mwenzako ameenda mahakamani na akapinga.
Sasa hivi hatupigi kura. Sasa hizi tunazungumza, tunajadiliana. Mambo ya kura ni pale bungeni, utaona pale live uone nitapiga kura vipi.
Ni pesa tunafikia sana nchi kama ya Kenya au ni kujitolea kusaidia Haiti? Hizi dola milioni 100 au 200 ambazo nasema ni hizo pesa tunafikia au ni nini?
Sidhani ni hizo pesa hata kidogo, ni uhusiano. Ni uhusiano wa, kwa sababu sio Haiti ambao wametuambia kujeni. Ni Amerika ambayo walituomba kama tunaweza ongoza hii mission ya kuleta usalama Haiti. Sio Haiti ambaye, kwa hivyo sisi kama uhusiano wetu na Amerika kuijenga ama kukuwa na bilateral relationship ile ambayo tuko nayo na kuilinda, ndio maana tuliconsider, ndio maana serikali iliconsider hiyo kujitolea hivyo, sio fedha.
Na sababu tunaongea masuala ya fedha, tuingie masuala ya uongozi. Tutazidi kuangalia kamati yenu kule seneti na kule bungeni, ikiwa mtapitisha maafisa wetu. Wengi wa Kenya wanasema maafisa ataenda kuuliwa sababu kuna magenge wengi sana kule Haiti. Lakini tuachane na hilo, masuala ya uongozi. Kuna Wakenya wanahisi kwamba serikali hii inatumia pesa visivyo na gharama ya maisha imepanda sana. Tunatoka hapa tunatumia mabilioni ya pesa, safari ambazo za ndege kutoka hapa serikali imetumia mabilioni ya pesa, ili hali gharama maisha inaendelea kupanda. Kenya Kwanza ni kujipanga ama hamjui kujipanga ama kunaenda namna gani?
Fred, Kutoka serikali za hapo awali na pia wakati kulikuwa na Rais Kibaki, wakati kulikuwa na Rais Uhuru Kenyatta, serikali ilikuwa inatumia fedha hivyo. Safari zilikuwa nyingi na safari hasa za kikazi za benchmarking zimekuwa order of the day niseme. Lakini
Ni muhimu, zina umuhimu gani hizi safari?
kuna ule umuhimu kwa sababu kama kuna kitu unataka kupitisha hapa, kuna wakati mwingine ni vizuri uone inafanya kazi vipi, exchange ideas hivi. Kuna wakati ambaye ni muhimu, lakini kuna wakati ambayo pia inakuwa abused. So ndio maana Rais William Ruto ndio rais wa kwanza kuangalia katika maswali ya haya ya kutembea na kufuja fedha za serikali. Hakuna rais mwingine ambaye ameingilia mambo ya usafiri.
Lakini bado mnasafiri sana, hata kama anasema kwamba watu kadhaa wasiende nje, bado safari ni nyingi. Hata rais mwenyewe anatembea, watu wa Kenya wanasema ametembea sana tangu achaguliwe.
Lakini kusema rais anatembea sana ni kuwa na maono madogo, ile nasema myopic, kwa sababu rais wanapotoka nje ameenda kama rais wa Kenya na ameenda kuturepresent, na mikutano ile anakuwa nayo na chenye ana bargain ina manufaa yetu sisi wenyewe. Hajaenda holiday, hajaenda hata kama umekuwa ukifuatilia safari zake, rais hapumziki hata dakika 10. Ako kwa mkutano mwingine na mwingine na mwingine, na mkutano ukiisha leo immediately rais ako kwenye ndege. Kwa hivyo tunaweza ongea mambo kuzungumza mambo mengine, lakini kusafiri kwa rais kuna manufaa yetu sisi wenyewe.
Lakini kuna wale wanasema hapa Tanzania, rais marehemu ambaye aliaga dunia alikuwa amesema hata kuwa na hizo safari za nje, na nchi ya Tanzania ilikuwa inafanya vizuri hata kiuchumi. Mbona tusikuwe na mikakati? Sababu Wakenya wanateta kwamba gharama ya maisha imepanda, serikali ya Kenya Kwanza inatumia hela visivyo.
Fred, kuna kitu ambayo inaitwa foreign policy, na kila nchi ina foreign policy yake, na sisi hatuangalii nchi nyingine foreign policy yake ni ipi ili sisi na sisi tuige. Hapana. Rais ako na timu yake, ako na cabinet yake na ile wamepanga, na kama ako na haja ya kwenda Cuba na kuna kitu analenga pale Cuba, lazima aende pale aongee na viongozi pale ili tusikike. Na umekuwa ukisoma we mwenyewe kwenye news manufaa ambayo rais amekuwa akileta. Akitoka Amerika tunasikia amesign hii deal na hii deal, akitoka nchi nyingine amesign hii deal na hii deal, kwa manufaa yetu ya nchi. Rais halali, na sio kupenda kwa mtu yote kushinda kwa ndege.
Sasa tuzungumzie swala hili la bottom up. Kuna Wakenya wanasema ushuru ambao umekuwa ukiongezewa, sababu ni serikali ambayo unaunga mkono na ilikuchagua kukupeleka kwenye seneti moja kwa moja. Wakenya wanasema hii bottom up si bottom up tena, ni kana kwamba tumeenda top kuwapigilia msumari kule juu kisha kuweka chini kabisa, kuwazika.
Watu ambaye wanapiga kelele sana kuhusu ushuru na wale wanapiga kelele sana wanatozwa pesa mingi na ada nyingi, Fred, ni watu ambayo hata hawana mshahara. Sijui kama unajua hivyo. Sisi
Namaanisha nini kusema hana mshahara?
hana mshahara inamaanisha hatozwi chochote, halipi tax yoyote. Anaona kuwa tax zinalipwa na kwa hivyo yeye anapiga kelele ushuru imepanda na hana mshahara. Hii tax regime ambayo imeletwa na serikali ya Kenya Kwanza iko na model ya bottom up. Bottom up inamaanisha vipi? Ambaye tuko na mshahara kubwa, sisi ndio tunafaa kuwa tunaleta shida, kwa sababu sisi tumepigwa na tax kweli kweli, Fred, na tunaifeel difference kubwa sana. Ni kusema
Lakini ni serikali, wewe ni mbunge unastahili
sijamaliza point yangu. Point yangu ni kuwa tax ama ushuru imeondolewa chini ikaletwa juu. Kuna tax ambaye imetolewa kwa jua kali na hii kujimudu, kwa sababu tuseme ukweli, hii nchi yetu ni imeshikiliwa na SMEs, small and medium sized enterprises, na ushuru imetolewa hapo, inaredusiwa pale, inaletwa kwa wale ambao wako na mshahara mkubwa kutoka 500,000 kwenda juu.
gani hiyo?
Hapo ndio ushuru imepakiwa, na nimekwambia wale ambao wanateta sana hawana mshahara na wengine hata hawana income.
Lakini kuna ushuru ambao
Nikwambie pia kitu ingine ambayo lazima tukubaliane na tuelewane. Ushuru ni ya maana sana sana katika ujenzi wa nchi, na sio hapa Kenya peke yake, duniani kote nchi zinajengwa na ushuru. Shida hapa nyumbani imekuwa ufisadi. Ndio maana watu wanateta kuhusu ushuru, kwa sababu Mnatozwa ushuru ndio, alafu ushuru wenyewe unaporwa unaingia kwa mfuko ya watu. Pale ndio shida iko. Na ndio unaona rais hacheki na ufisadi.
Turudi kwa lile ambalo umesema Wakenya wa chini hawajaguzwa. Kuna ushuru wa VAT wa 8% ambao ulitoka 8% hadi 16. Ushuru umemguza Mkenya mahali kokote aliko, Mkenya ameguzwa.
Hiyo ni ushuru ya bidhaa. Unazungumzia ushuru wa bidhaa.
Na ndo huo 8% imeongezwa ambao unauguza kila Mkenya. Ukisema kwamba hawa Wakenya hawaguzwi, utakuwa ukimaanisha nini?
Wakati bidhaa inaongezwa ushuru, ina transfer kwenye producers. Producers ndio wanaifeel. Manake serikali ina broker deals kila siku ya kufanya vitu zi maintain kila siku. Gas imeshuka juzi na 40%. Hizi ni deals ambazo serikali ina broker yenyewe. Ni kumaanisha serikali ikiweka VAT for example kwenye sabuni ya kuogea ama mafuta ya kupikia, haimaanishi serikali imekuwa na mikutano pia na wenye viwanda na pia wauzaji ya kwamba hizi bidhaa, hii tax isiwe transferred kwa mnunuzi wa mwisho, the end buyer.
Wataipitisha kwa mkulima mdogo. Mwishowe sabuni nitanunua kwa bei ambayo ni ya juu.
Na umekuwa ukiona pia hata kama
Inawezekana, lakini wakili, inawezekana kwamba umemuongeza yule ambaye ni mzalishaji producer,
ndio nakwambia ile broker ambayo wanafanya hiyo deal, wanafanya hesabu, hata kama imeongezewa unaongezewa minimal, si vile ingewachwa kiholela waongeze vile
faida yake itaisha, kwa hivyo atanipelekea mimi yule mkulima wa chini wa bottom up.
wangetaka. Lakini watu vyombo vya habari muache kufanya ushuru ikae kama, stop demonizing taxation, kwa sababu
Hustler. Ni Wakenya wanatueleza, si sisi.
na nimekwambia Mkenya ambaye anaelewa na Mkenya ambaye ako na mshahara anaelewa kuwa ya chini imetolewa tax na ikapelekwa juu. Kwa hivyo nimeona watu wengi wakipiga kelele hata kwenye mitandaoni, lakini hao ni watu ambao hata hawana mshahara, wanasikia tu kelele na wanafuata hiyo kelele.
Mitandao.
Ushuru ni mzuri. Hii Kenya haitajengwa bila ushuru. Kitu ambacho rais anafaa kaze kabisa ni hiyo jambo la ufisadi. Likiisha hakuna utasikia hiyo kelele tena.
Tuondokee masuala ya ushuru sababu Wakenya wakati mwingine wana ghadhabu. Sasa kuna swala ambalo unajua unalipenda sana kuhusu dijitali na kuna mswada ambao umeupendekeza. Sijui kama huu kuna ushuru kwa huu mswada. Huu mswada ni kuhusu nini?
Huu mswada unaitwa The Digital Literacy and Digital Opportunities Bill. Ni mswada wangu ambao nimeufikisha bungeni na tumeifanyia tu kazi, tumekuwa na ushirika na Ministry ya ICT ambaye minister wake ni Owalo. Tumeipiga msasa, iko kwenye ofisi ya speaker sasa, wakati wowote itaenda publication, alafu ikuje first reading, second reading, ndio sasa ifike mahali rais ataipiga sahihi.
Ni kuhusu nini? Unataka nini kifanyike na huu mswada?
Ndio naelekea hapo. Kile kwanza ya kitu cha kwanza kilifanya nitengeneze huu mswada ama hii sheria, kwa sababu itakuja kuwa sheria, ni kwa sababu dunia inakimbia sana kidijitali. Leo hii inatokea, nyingine inatokea. Uliona juzi wakati wa ile coin
Worldcoin.
ile inaitwa World Coin, ile walikuwa wanapiga picha macho. Hiyo juzi umeona tumepatikana flat footed, hatukuwa yani nchi haikuwa inajua kunaendaje. Hata foleni hiyo ilikuwa kubwa sana hapo, ilikuwa ya watu wanaenda hapo kwa sababu ya curiosity na kwa sababu wamesikia kuna pesa, lakini Wakenya bado hawajajua hiyo ni nini. Kuna artificial intelligence, kuna mambo mengi ya kidijitali ambaye sisi tuko nyuma, na hapo ndio dunia inaelekea. Tunapozungumza sasa hivi, China inafanya juu chini ili iwe the digital giant of the world. Ukija hapa nyumbani, watoto wetu kwenye shule hawajui kutumia kompyuta, hawana hata zile basic skills. Wafanyikazi wetu pale kwenye civil service hawana hata basic skills za digital. Huu mswada wangu iko na objectives tatu. Ya kwanza ni kuifanya lazima, ama sitaki kusema kushurutisha kwa sababu sio sheria
Ya kiimla.
ya kiimla. Ni ya kuifanya kwanza kabisa wafanyikazi wote wa serikali Ambayo wanafanya kiserikali sasa hivi na ambayo watakuwa future employees wa serikali wawe na minimum skills za kidijitali. Ya pili ni kupatia serikali a program, kwa sababu serikali iko na maono na kuna digital plan ya 2022 to 2030 ambayo serikali imeiandika, lakini kwa sasa hatuna sheria ama hatuna njia ya kufanikisha haya. So hii sheria, na ndio maana nimekuambia tunafanya kazi na Waziri Owalo. Hii sheria ni ya kupatia serikali hiyo program na kuirahisishia vile wataweza nchi ku take advantage ya ile connectivity tuko nayo, kwa sababu nchi nzima imeconnectiwa na 4G. Ni ya serikali ku take advantage ya hiyo connectivity ya kuleta ya kupatia skills mashinani kote kote nchini ili watu wetu wapate hiyo skills.
Ni kina nani ambao unalenga? Sababu niliona kana kwamba unawalenga wafanyakazi wa umma wa serikali.
Na walenga wafanyikazi wa umma.
Lazima wawe na masomo haya ya lazima ya dijitali. Wasiposoma,
Hii sheria itaifanya iwe lazima. Hakuna hiyo option ya wasipo. Hakuna, kwa sababu
unamwambia mtu ambaye anaenda kukamilisha kazi yake, kwa kimombo tunasema retirement, unamwambia akiwa na miaka 58 aende kusoma mambo ya dijitali, itamsaidia kivipi?
sasa hiyo implementation, Fred, itafanywa pia na ministry hii ambayo Moses Kuria ameenda ya Civil Public Service.
Public service.
Itafanywa, implementation itafanywa na serikali. Tutajadiliana, hatujafika hapo, lakini itakuwa ni lazima ili
Kila mfanyakazi wa serikali.
kwa sababu serikali sasa hivi imeweka huduma zake zote ziko dijitali na imefika karibu 6,000 kwa sasa. Hazijakuwa zote, lakini tuko kwa njia ya kudigitize zote 100 kwa 100. Utaniambia unapatia serikali, unapatia wananchi serikali huduma za kiserikali na wewe mwenyewe ilhali hauelewi hata hiyo platform ambayo inatumika.
Wanafunzi watanufaikaje? Wakiwa pale kwetu nyumbani kule Nakuru, atafaidikaje?
Sasa ya tatu nilikuwa nimekwambia objective ya kwanza na ya pili. Sasa ya tatu pia hiyo objective ni ya kuweka hii masomo ya kidijitali kwenye curriculum zetu kutoka shule ya msingi na shule ya upili. Watoto wakipata hizi skills watasaidikaje? Wataongezea employability yao. Sijui kama unakumbuka kuna wakati tuliitishwa nurses kama Kenya 20,000 na tulikuwa tumefurahi sana kwa sababu hiyo ni kazi ambaye imepatikana.
Akakosekana.
Nurses wenyewe walipatikana, lakini walianguka mtihani. Mtihani wenyewe ulikuwa wa Kizungu, lakini si ati hawajui Kiingereza, ni ile platform ambayo walipewa wafanye huo mtihani.
Hawaielewi.
Kati ya hao wote wale walipita ni 30. Na hao 30 ni kwa sababu walikuanga na hiyo skill ya kidijitali. Kwa hivyo kama uliona rais pia anajaribu sana tuwe na kazi za nje, tutume watu wetu kwa international jobs, lakini bila hizi skills itawezekana kweli? Kwa hivyo hii sheria ni ya kupatia foundation ya hiyo digital skills ili watu wetu Kenya iwe digital literate kama vile dunia imeangalia hapo.
Sasa sababu naelezwa nina dakika kama 5 hivi. Kuna swala ambalo Wakenya wengi walikuwa wanasubiria nikuulize. Maswala ya mitandaoni. Wananiuliza ni lazima uweke familia mitandaoni kwanza. Maswala ya familia mitandaoni.
Sasa ni mimi peke yangu nawekanga familia mitandaoni?
Nasema wewe ni kiongozi.
Sasa hiyo ni hujawahi ona familia hata ya rais kwenye mtandaoni? Hiyo sasa hiyo ni swali gani? Hiyo sio swali ambayo ni niseme fair. It's not a fair question. Huwezi niuliza hivyo kwa sababu kama kuna swali lingine unataka kuniuliza niulize, lakini usiniambie mambo ya kuweka familia kwenye mtandaoni kwa sababu hiyo sijawahi ona kiongozi, niambie kiongozi hata mmoja ambaye familia yake haujui mtandaoni. Sijui hata mmoja.
Swali lingine wamesema nikuulize. Haya ni maswali ambayo nimepata mitandaoni wakati nilikuwa na pekua pekua. Wanasema kuliendaje ukamchukua mzee ambaye hakuwa wako? Wanasema wewe ni mrembo kweli kweli. Wanaume walienda wapi?
Fred, unazijua sheria za Kenya vizuri? Ha? Unazijua sheria? Enda uangalie sheria ambaye ya polygamy ambayo imepitishwa kwa hii bunge yetu. Kwa hivyo hizo maswali ambayo unaniuliza mimi naona kama hazina mguu, mkono wala mguu, kwa sababu sijavunja sheria yoyote kukua Katika hiyo situation mimi niko pale, kuna watoto na sidhani hizo maswali mnaniuliza kama ndio ilinileta hapa, sidhani.
Lakini ni masuala ya uongozi. Watu wakikuona kama Karen Nyamu ambaye ameteuliwa na serikali ya Kenya Kwanza ambaye uko uongozini, wakikuona wanakuona kama kiongozi.
Sasa mimi ni kiongozi na ninafuata sheria. Sheria ya polygamy naifuata kabisa, kwa sababu sheria zijatengenezewa nyani ama nani, zimetengenezewa sisi na ndio nazifuata hizo sheria.
Vijana unafikiria kwa mafikiria yako, vijana wakikuona wanahisi wanataka kufuata vile ambavyo wewe umefuata mitindo?
Lazima watake, kwa sababu mimi naishi ukweli wangu. Mimi sijifanyi kama wewe. Wewe lazima u pretend sijui ufanye nini. Mimi niko huru. Hivyo vile niko, sifichi chochote na sina mambo ya nyuma nyuma ama nini. Ile kitu unaona ndio unapata. Kwa sababu waige hivyo, wawe huru kimaisha yao na wasiogope mtu yoyote. Na si kifamilia peke yake. Hata kazi, hata biashara, hata maono, ndoto ambayo unataka kufuatilia maisha yako. Usiangalie mwenzako, sababu mwenzako unafikiria anajali, hajali. Pia yeye ana mashida yake. So wewe uishi maisha yako, go for your ndoto yako ile unataka, na Mungu anabariki mtu kama huyo wakati unachukua hatua. Mungu anakubariki na mambo yako inakuwa sawa.
Kuna wale ambao wanakupinga, unahisi wanakupinga tu bure sababu hawajielewi wao wenyewe.
Ndio dunia. Ndio dunia, ndio wakati uko pale kwenye public, ndio kupingwa ni lazima na kuungwa mkono ndio lazima. Ni kawaida. Na sio mambo yangu hiyo, ni mambo pia wewe unawaona viongozi wengine.
Sababu wewe ni kiongozi kijana. Vijana hii leo ukakutana nao ambao najua mwaka 2027. Kuna wale ambao walikuwa wanauliza kwanza unasimama kiti mwaka 2027.
Hiyo ni lazima.
Ukisimama vijana waambiwe hapa Nairobi wape mawaidha, utawaambiaje?
Lazima.
Kwa dakika zako mbili za kufunga. Mawaidha kuhusu maisha.
Mawaidha. Oh, nilifikiri unauliza sasa kisiasa. Nimeshawaambia wawe wakuwe themselves. Hii maisha ni fupi sana kuact, kutengeneza ma-acting na kufurahisha watu na kuogopa watu watasema nini. Ni fupi sana. Na hii maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Utafanya nini nayo? Utafikiria mwenzako vile atafanya ama vile watasema nini? Hiyo ni, najua na Kikuyu, slavery.
Iseme nta
Okobo.
sema tu kwa kimombo slavery.
Hiyo ni slavery ambaye vijana mnafaa kushika from that. Hakuna mtu anajali maisha yako hivyo sana. By the way.
2027 unasimama ugavana ama utasimama kiti cha wanawake ile ya women rep?
Mimi kwa sasa kadi zangu sitoi saa hii, ni mapema sana. Lakini we jua nitasimama, lazima nitasimama.
Wataogopa kina Sakaja gavana.
Loading.
Seneta Karen Nyamu ambaye ameingia kwenye studio zetu jioni ya leo.
Haki ya Mungu.
Maswali yako yalikuwa mengi sana ambayo ningependa sana kuyauliza usiku wa leo, lakini muda wetu umetupa kisogo, na anasema kwamba kila mtu aishi maisha yake. Mimi Frederick Muitiriri niseme nini? Tukiwa na Daudi Agondoa alikuwa upande mwingine wa studio. Nakamilisha taarifa zetu na mazungumzo jioni ya leo. Uwe na usiku mwanana, taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3. Usiende mbali.